Wiki nzima hii tulikiwa tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie tupate ushindi huu na hatimaye ametujalia kupata ushindi huu. Shukran za dhati kabisa zinarejea kwake kwa kutupa nguvu, ujasiri na ari ya kupambana na ubora wa hali ya juu, na hatimaye tumekwenda kupata ushindi. Tulihitaji ushindi huu. Hiki ndo kitu pekee ambacho tulikihitaji katika mchezo wa leo. Hakuna kingine cha ziada zaidi ya ushindi wa kutupeleka robo finali. Lakini kwa kuwa ilikuwa ni mechi ya kisasi, basi tukataka vile vile ndani ya kisasi hicho tulipize kisasi chetu ambacho tulipoteza mchezo dhidi ya wao miaka miwili iliyopita. Na mipango yetu yote na malengo yetu yote yamekamilika ndani ya mechi moja. Cha kwanza tumefuzu kwenda robo finali, na cha pili tumelipiza kisasi. Hawa Jwaneng tulikuwa tuna simu zinaita nyingi jamani. Halo, sijazimia, niko salama, naongea na waandishi. Watu wana wasiwasi, simu zimekuwa nyingi sababu sijaposti kitu.
Kwani kuna watu wanazimia wakisikia matukio haya?
Kwa hiyo wanajua labda niko zangu Temeke hospitali sasa hivi wananipepea. Sasa
Mzimio huwa ni wa robo finali au mzimio?
ukiwa mshamba mshamba na robo finali lazima ukate moto. Sasa bana, tunaenda kwenye hoja. Tumelipiza kisasi na jana tulipata mzuka zaidi wa kulipiza kisasi baada ya mwalimu wao. Maneno ambayo aliongea, ukweli wa Mungu, yalitukera kweli kweli. Tukasema huyu tutamuonesha kwa vitendo, huyu tutamthibitishia kwamba sisi ni Simba Sports Club. Na leo tumekwenda kumdhihirishia kwa vitendo kwamba sisi ni Simba, hatutaniwi na hatusogelewi sogelewi na watoto wadogo. Tumemfanya vibaya, tumemgonga goli 6 kavu na tungeweza kumfunga nyingi zaidi. Simba Sports Club tuna uwezo wa kumfunga mtu kwenye hatua kama hizi goli 8 kwenda mbele, lakini hatutaki kuvunja rekodi ya Raja Casablanca ambayo alimfunga Yanga goli 8. Tunataka hiyo rekodi ndio ibaki Afrika ya kwamba ndio timu iliyofungwa mabao mengi zaidi kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo tukimfunga mtu tunaishia 7, tunaishia 6, tusije tukavunja rekodi ya Raja Casablanca. Yaani tunataka iendelee kubaki hivyo kwamba Raja Casablanca alimfunga nyuma mwiko mabao 8-0. Hatutaki kuivunja hiyo rekodi, tumeiacha iendelee kubaki hapo. Lakini ukiangalia ile rekodi ya timu iliyofungwa mabao mengi zaidi ama iliyoshinda mabao mengi zaidi, ya kwanza ni Raja Casablanca, alimfunga nyuma mwiko mabao 8-0. Najua upendi. Ya pili, rekodi ya pili ni Simba Sports Club amemfunga Horoya mabao 7-0. Na rekodi ya tatu ni Simba Sports Club amemfunga Jwaneng mabao 6-0. Kwa hiyo timu ambazo zimewahi kutoa vipigo vikubwa Afrika ni Raja Casablanca alimfunga Jwaneng, alimfunga nyuma mwiko, alafu kuna Simba Sports Club amewafunga watu wawili hapo
Yaani Simba anaingia mara tatu kwenye top 3. Mara mbili.
mara mbili kwenye top 3. Na makusudi hatutaki kuvunja rekodi ya Raja Casablanca. Yaani tunataka timu iendelee kudhalilika ya kwamba huyu ndo amefungwa mabao mengi Afrika.
Muokoe mtani.
Hatutaki. Na ni makusudi aendelee kudhalilika na rekodi yake hiyo.
Unadhani kwa nini mwalimu wao wa Jwaneng alisema kwamba ni upumbavu kuita huu mchezo ni vita, wakati sisi tumekuja kucheza mpira? Kama wao wanataka kulipa kisasi walipe zile 5-1 walizofungwa na Yanga.
Sasa hizo 5 tumemlipizia yeye na 3 zake tumemlipizia yeye. Sisi tumetangaza vita. Mwanaume kutangazia vita na wewe njoo vitani, usianze kuleta leta mipasho. Sisi tumetangaza vita na tukasema kwenye hii vita lazima tupate ushindi, na yeye akaja akajichanganya, tukamtia goli za kutosha. Wewe mwalimu, badala ya kuanza kufundisha timu yako unaanza kuhesabu umri wa wachezaji wa Simba. Tutaacha kukufunga. Sasa leo wachezaji wazee ambao yeye anajifanya anatushauri sisi tuwaache wachezaji wetu msimu ujao, wamemfunga goli 6.
Aliwashauri muache,
Sasa yeye na wachezaji wake watoto vijana wa chekechea, ipi ni timu bora? Mnyama ana qualify, anakwenda robo finali, yeye anashika mkia na watoto wake.
anaenda kucheza
Kuna mchezaji wao jezi namba 9 yule.
Alikuwa anafanya nini? Sijaona.
kile cha Simba kile.
Aliyeingia yule.
Yule mtu mnene. Mimi nikajiuliza, la mtoto mwenye timu Mchezaji hawezi kuwa mnene vile, hawezi kujua boli mchezaji amefanya kitu gani?
Yuko fiti.
Haiwezekani. Yule atakuwa mtoto mwenye mali, na hakikishia atakuwa mtoto mwenye timu yule. Haiwezekani. Mchezaji hawezi kuwa na morphology kama ile. Mchezaji anakuwa smart, anakuwa slim namna hii.
Mchezaji kama Chiko.
Mchezaji kama Chiko. Au makamu mwenyekiti wa timu fulani hivi huku nyuma. Haiwezekani.